William Ruto amesema wadau wa serikali wanaomsukuma Raila Odinga kama mradi wao ndio wanaopendekeza mswada wa kutopeperusha matokeo ya kura ya mwezi Agosti. Akizungumza alipozuru Taita Taveta, Ruto amewataka wanaompendekeza Odinga kujitama za kumuingiza ikulu kimabavu.
Ni mgeni wetu ameshafika hapa leo. Na
Akizungumza huko Gongoni katika kaunti ya Kilifi, Ruto ameendelea kumshambulia Odinga akisema mswada mpya uliofikishwa bungeni na kiongozi wa wengi Amos Kimunya ni kati ya mbinu zinazotumika na wadau serikalini kumsaidia Odinga kuwa rais kwa njia za kimabavu.
Hatuwezi kukubali mradi wa mtu yeyote katika taifa letu la Kenya. Muliona jana ati wamebadilisha, wanataka kubadilisha ati sheria, ati wewe mwananchi usijue nini inaendelea wakati kura zinahesabiwa, ati kuwe na giza. Mimi nataka niwaulize, hata kama wanataka hii project yao ya kitendawili, jameni, si watafute wamfanyie campaign, lakini hii ukora wanatafuta ati ifanyike ndani ya giza. Nyinyi mtakubali?
Wengine katika muungano huo wa Kenya Kwanza ikiwemo Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya pia wameshambulia mapendekezo ya mswada huo.
All over the world, people have become more and more open and transparent in the management of the elections. Lakini la kushangaza hapa Kenya, we want to become more and more opaque in the management of our elections.
Hii sheria, hii tabia, huu ujanja wa kujaribu kubadilisha sheria za uchaguzi wakati mko kwa kipindi cha lala salama, tukienda kwa uchaguzi, kama Wakenya tukatae katakata.
Mswada huo wa kubadilisha sheria za uchaguzi unapendekeza kuondolewa kwa upeperushaji mbashara wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti kupitia vyombo vya habari. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya I amesema hakujulishwa kuhusu mswada huo wenye
The Committee of Parliament will invite the IEBC to give views on the bill before it continues on the floor of the House.
Waris Kimathi, Look Up TV.
Naam, tukisalia kwenye siasa ni kwamba mahakama ya leba imeongeza muda wa wafanyakazi wa umma wanaowania viti katika uchaguzi mkuu.